Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema matokeo ya filamu ya Royal Tour yaliyoanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yameendelea kuonekana baada ya nchi ya Tanzania kuwa wenyeji wa mkutano wa wataalamu wa masuala ya afya zaidi ya 1020 kutoka nchi zaidi ya 106 uliofanyika jijini Arusha.
Na 200 kutoka sehemu zote duniani, mabara yote duniani, nchi zaidi ya 106 wako wawakilishi pale. Alafu watu hao wamekuja kutoka hizo nchi zote na wakapiga kura wakiwa huko kwenye nchi zao, taifa letu likaonekana wamechagua wengi wao kuja hapa. Kwa kweli nilikwenda bungeni nikaona itakuwa sio, ni lazima niwashukuru kwanza kanisa, lakini ni lazima kwa kweli tuonyeshe kwamba Watanzania ni wakarimu na tufurahie pia kazi ambayo rais wetu. Na ukisikiliza kwa nini tumeshinda, moja ni vivutio vyetu vya utalii, lakini ya pili rais wetu jinsi ambavyo amefungua nchi anapozunguka na umaarufu wake sasa duniani, kila mtu anataka kusema niende hiyo nchi ambayo inaongozwa na Dr. Samia. Na mimi kama mteule wake nikaona moja, ananiambia kiongozi wetu hapa wa AICC ni kwamba hata milingoti ya bendera ilikuwa haizidi 40, lakini akajikuta naye alijua ni nchi 40 zitakuwepo, lakini akakuta kuna nchi zaidi ya 106. Ameongeza milingoti ya bendera. Manake utaona nyuma yetu jinsi ambavyo milingoti ya bendera imeongezeka. Maana ni nini? Ni ujumbe kuhusu Tanzania yetu inaenda duniani kwa mataifa 106, lakini wakati huo huo ujumbe kutoka Tanzania unaenda mabara yote ya dunia hii. Lakini mkumbuke kwamba walipokuja hapa wengine walitangulia wakaenda kwenye hifadhi zetu, wamekwenda kwenye hifadhi zetu na wakarudi wakaendelea na mkutano na walibuku maukumbi yote yaliyokuwepo kwenye hili jengo. Nikasema leo nije kwa niaba ya waziri wa afya, lakini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nije angalau tuwape viongozi wao zawadi ambao wamefanya hii kazi kubwa, ambao wanatoka sehemu zote za dunia, lakini pia tuwape zawadi wale wenzetu, kila bara atoke mwakilishi mmoja, tumpe zawadi inayoonyesha urithi wetu, mila zetu na vitu vingine. Waende hata na chochote ambacho kinaonyesha kwa kweli sisi Tanzania ni wakarimu na tumewapokea.
Nikiripoti Asia Wadi, Zinjibar Online TV.